Wito umetolewa kwa waamini wa dini ya Kiislamu wilayani Kondoa mkoani Dodoma kuhakikisha kuwa wanatimiza ibada ya nguzo ya tano katika imani ya dini ya Kiislamu kwa kwenda hija ili kujiandaa na maisha ya peponi. Akizungumza katika mapokezi maalum ya mahujaji waliotoka hija Maka, mkuu wa wilaya ya Kondoa Mheshimiwa Dr. Hamisi Mkanachi amesema ni tukio muhimu katika dini ya Kiislamu, hivyo ni jambo la muhimu sana katika kutimiza nguzo tano za dini ya Kiislamu. Zaidi anaeleza.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalia nafasi na fursa ya kuweza kuwa hapa katika msikiti wetu huu, Masjid Swafa. Tulipata wito kwamba shekhe wetu wa wilaya pamoja na waumini wenzetu ambao walipata fursa ya kuweza kwenda katika ibada ya hija. Kama anavyofahamika, hija ndio nguzo ya tano ya Uislamu katika ukamilifu wa zile nguzo za Uislamu. Wako watu walipata fursa alhamdulillah, wakaweza kwenda. Kama unavyojua ibada ya hija kidogo ina masharti. Lazima awe ni mtu mwenye nafasi kwa maana ya uwezo, lakini zaidi ni afya. Kama uwezo unao afya huna, huwezi kwenda kwa sababu inahitaji kidogo nguvu ibada yenyewe. Kwa alhamdulillah, na ibada hii kwa asili ni wito. Wako watu wana uwezo, wako watu wana afya, lakini mpaka leo hawajawahi kwenda hija. Mafundisho ya mashekhe yanasema ukipata wito ukaitikia, na ndio maana unaona takbira zake ni rabaik, kwa maana ya wito mtu ameitikia. Kwa alhamdulillah, sisi Kondoa kwa maana ya hapa mjini tuna waumini wasiopungua 6 pamoja na shekhe wetu wa wilaya, na yeye ndo ametangulia kufika, na wengine pengine wako njiani, ndani ya muda si mrefu wataungana nasi. Kwa ilikuwa ni wajibu wetu kwa mapenzi yetu kwao, lakini mapenzi yetu kwa imani zetu na dini yetu, ni vyema kuwalaki na kuwapokea viongozi wetu. Na alhamdulillah, unafahamu wanaokuwa wamepata fursa ya kuhudhuria ibada ya hija wanaporejea ni sunna, kabla hawajaingia kwenye majumba yao, basi wapate nafasi ya kutuombea dua. Hawawezi kwenda kwenye kila nyumba ya kila mmoja wetu, lakini mahala hapa tunapokutanika kwa pamoja inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo sisi tulioweza kufika magharibi, alhamdulillah, tukaiswali tena nyuma ya imamu, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na tukapata bahati sasa ya wenzetu hawa kuweza kutuombea dua. Tuombe Mwenyezi Mungu ajalie dua yao kwanza iwe ni dua makbul, alhamdulillah. Na walitupa nafasi kwanza ya kutia nia zetu kwa dakika kadhaa, halafu ndio dua yao ifate. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini pia na kwa baraka za Mtume Muhammad salama na mahujaji wengine na waja wema waliotangulia na masharifu, basi inshallah dua hii iwe makbura. Na tunaomba kwamba Mungu ajalie kheri zaidi, lakini kizazi chetu na jamii yetu iweze sasa kupata utulivu na watu waweze kupata nafasi ya kuzalisha na kufanya kazi vizuri, ustawi wa kimaisha uweze kuwa mzuri. Mnafahamu mwaka jana hali ya hewa haikuwa nzuri sana, mabadiliko ya tabia nchi yametuathiri pia Kondoa, mavuno hayakuwa ya kutosha. Kwa kupitia dua hizi ambazo zinaombwa na mahujaji hawa, kwa maelezo ya mashehe mbalimbali, watu waliotoka hija dua zao ni makbuli shekhe, ndani ya zile siku zao 40. Kwa hiyo tuendelee kuwa na matumaini makubwa na tuombe kheri na tuwaombe wao sasa watuombe dua zaidi inshallah.
Taarifa.com ilizungumza na Halaji Shehe wa wilaya ya Kondoa Hamisi Haji. Kwa upande wake amesema ni vema waamini wa dini ya Kiislamu kutenga muda wa kwenda hija, na vile vile amewataka vijana kuhakikisha kuwa wanajitokeza katika hija kama vile wanavyoshindana katika swala zima la kuoa.
Na mimi ni moja katika watu ambao nilipata bahati ya kwenda kuhiji, na alhamdulillah, na hali halisi niliyoona mwaka huu mahujaji walikuwa ni wengi, na tumefanya ibada ile kukamilisha nguzo ya tano, tumefanya kwa vizuri zaidi, na alhamdulillah hata nikiwa Maka nilipata nafasi ya kuombea nchi yangu, kuombea rais wangu, yeye na waandamizi wake kuanzia kule juu mpaka chini, lakini nilipata nafasi pia kumwombea mufti wetu dua, naye kwa kushirikiana kwake vizuri na rais wetu, naye Mwenyezi Mungu aendelee na waendelee kushirikiana vipi kuongoza nchi yetu. Na nchi yetu inaonekana ni kisiwa cha amani, iendelee kutulia. Lakini natoa wito sasa, hija ni watu wote, lakini ile hija inataka sana nguvu. Kwa kweli niliyojifunza mwaka huu, nimeona sana walio wengi ni wazee.
Lakini bahati nzuri sana tunashindwa na Nigeria, wanasukuma vijana, China nao wanatuma vijana. Natoa wito wangu kwa Tanzania nzima, lakini pia na mkoa mzima na wilaya yangu husika. Huu ni muda wa vijana na walio mbele yangu ni vijana. Natoa wito wangu kwamba nao wahamasike, wajiandae, washindane kwenda kuitekeleza nguzo ya tano kama vile wanavyoshindana kuoa, ama kama vile wanavyoshindana kununua gari, ama kama vile wanavyoshindana kujenga. Sasa naomba washindane kujenga akhera yao.
Kwa upande wake, muumini aliyeshiriki dua maalum kwa ajili ya kuombea nchi pamoja na viongozi wa serikali amesema kuwa amejifunza kitu kikubwa sana juu ya ibada ya hija, hivyo naye ameichukua kama funzo katika maisha yake.
Mimi naitwa Salum Ali Masare, ni mwenyeji wa Kondoa hii. Nimekuja hapa kwenye ibada hii ya kuwapokea mahujaji. Lengo na madhumuni ni kuja kupata dua. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu alitusikiliza tukiwaombea dua kuwa wanaenda kuhiji, tukaombea dua aende salama. Alhamdulillah, wamerudi salama, na sisi sasa wanalipa fadhila ile tuliyowapa wao, na sisi wanatuombea dua. Tuna imani kwa maelekezo ya mtume wetu Muhammad na maelezo ya Mwenyezi Mungu tutasameheka katika makosa yetu yote tuliyofanya, na alhamdulillah yote ambayo tumeyakusudia katika nyoyo zetu za kila mmoja wetu katika waumini, Mwenyezi Mungu atayakubali na ataridhia, na alhamdulillah atajibu dua zetu.
Nikiripoti kutoka taarifa.com, jina langu naitwa Nazari Mkude na hii ni taarifa.com.